Inspekta Jenerali wa polisi nchini Kenya Japheth Koome amejiuzulu zaidi ya wiki 2 baada ya maandamano mabaya ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024 kushuhudiwa nchini Kenya. Haya yanajiri wakati Rais William Ruto akivunja baraza lake la mawaziri kufuatia wiki kadhaa za maandamano makali dhidi ya mpango wake wa kukusanya zaidi ya dola bilioni 2 kupitia ushuru mpya. Hatua hiyo ilikuja baada ya maandamano ya amani yaliyoongozwa na vijana maarufu kama Gen Z jijini Nairobi, maandamano ambayo yalienea katika maeneo mengine ya nchi. Maandamano yalikuwa ya amani mwanzoni yaligeuka kuwa ghasia kutokana na makabiliano kati ya polisi na waandamanaji. Nafasi ya Japheth Koome imechukuliwa na Douglas Kanja ambaye amekuwa naibu inspekta jenerali wa polisi. Kanja anachukua wadhifa huo kama kaimu mkuu wa polisi. Aidha, Rais William Ruto amemfuta kazi kamishna mkuu wa magereza John Warioba na kumteua Patrick Mwiti kama mkuu mpya wa magereza. Rais pia amemteua Ranson Lolmolodin kuwa kamanda mkuu wa GSU na Gilbert Masengeli kuwa kamanda wa polisi wa utawala. Kevin Sewe, Mwanzo TV.